Mahali hapa ni wewe umetamalaki, Mfalme. Mahali hapa ni wewe Bwana, umetamalaki, umetamalaki Jehova. Wewe umetamalaki Bwana, umetamalaki Mfalme, umetamalaki Ebeneza, umetamalaki Bwana, umetamalaki wewe. Inua tu mikono yako juu, na kama kuna mtu anaweza akasimama, unaweza kusimama juu. Kama unaweza kusimama, unaweza kusimama juu. Thank you Lord. Thank you Jesus. Twakuinua peke yako Bwana, twaliadhimisha jina lako, twaliadhimisha jina lako Bwana, twakuinua peke yako, twakuinua Bwana, twakuinua Jehova. Uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, wewe waweza. Uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, wewe waweza. Uinuliwe, uinuliwe. Mwambie tu Bwana uinuliwe, wewe waweza, uinuliwe, uinuliwe. Inua tu sauti yako, mwambie Bwana uinuliwe, wewe waweza. Uinuliwe Bwana, uinuliwe Yahweh, uinuliwe Bwana, wewe waweza, uinuliwe, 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 wewe waweza. Uinuliwe, uinuliwe Bwana, hakuna kama wewe. Uinuliwe. Bado mwambie Bwana uinuliwe tena, uinuliwe, hakuna kama wewe. Inua sauti yako, mwambie Bwana uinuliwe, wewe waweza. Uabudiwe Bwana, uabudiwe Bwana, uabudiwe Bwana, wewe waweza, uabudiwe. Bado sijasikia sauti yako, mwambie tena Bwana uabudiwe, wewe waweza. Uabudiwe, uabudiwe, wewe waweza, uabudiwe, Yesu wewe. Achia moyo wako, achia moyo wako. Wewe waweza, uabudiwe Yahweh, uabudiwe, wewe waweza. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Wewe waweza. Hallelujah. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Inua sauti yako, wewe waweza. Hallelujah.
Utawale Bwana ndani ya mioyo yetu Bwana. Inua tu moyo wako mwambie Bwana, wewe peke yako ni mwaminifu. Haleluya. Amen. Amen. Mwambie tu Bwana, peke yako ni mwaminifu, utawale. Peke yako ni mkubwa. Tunaliadhimisha jina lako, tunalitukuza.
Lakini mwambie Bwana atawale leo. Mwache Mungu atawale leo. Mwache Yesu atawale leo. Rabakayarandara ikandarabasikiribukaya. Mtawale wewe, tawala Bwana. Hebu inua tu mikono yako juu. Nataka mioyo ya watu ambao wanazihitaji mbingu za Bwana. Na kuinua pendo lako Bwana. Wewe Bwana mama saya rabakaya rabasekerebosekendera rebaseketerebosaka. Takuinua Bwana. Haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya.
Mwambie Bwana wewe ni mwaminifu. Inua tu sauti yako, mwambie Mungu wewe ni mwaminifu. Rabakaya, rabakaya, rabakaya. Ikandara mama ndiri bosaya. Inua tu sauti yako, mwambie Bwana. Twakuinua peke yako Mfalme, twakutukuza peke yako Bwana. Rabakaya randa mama nderebo. Ikandara mama nderebo saka. Reba seketerebo kayanda mama ndereba. Ikandara baba nderebo saka. Ikayanda raba sekerebo kaya. Raba saka raba sekerebo saka raba bakaya. Wewe ni mwema tu Bwana, hakika wewe ni Mungu Bwana, utabaki kuitwa Mungu. Raba sekerebo saka raba kaya. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Asante Bwana kwa nguvu zako. Rabakaya nderebo saka. We thank you, we thank you, we thank you, Lord. We thank you, we thank you, Father. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Wewe peke yako ni mkuu. Wewe peke yako ni mwaminifu Bwana. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa nguvu zako. Asante kwa uwezo wako. Rabakaya, rabakaya, rabasekerebokaya. Asante Bwana Yesu. Thank you, Jesus. Rabakaya, rabakaya. Chukua tu nafasi yako ukiendelea kumshukuru Mungu. Rabasekerebokaya. Chukua tu nafasi yako ukiendelea kumshukuru Mungu. Rabasekerebokaya, rababasaya. Asante Bwana. Asante Mfalme. Rabasekerebosaka, rabakaya. Asante Bwana Yesu. Wewe peke yako ni mwema tu Bwana. Wewe peke yako ni mkuu Bwana. Tunaliadhimisha jina lako. Rabasekerebokaya, rabasekerebosaka. Thank you Lord. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana kwa neema yako. Asante Bwana kwa nguvu zako. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen. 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 Amen.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Maandiko yanasema kwamba sitaionea haya injili ya Bwana.
Ndio. Yes.
Hallelujah, hallelujah.
Amen. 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 Amen.
Umeniumba nikuabudu, ili nifanyike chombo.
Yes. Ndio.
Umenifanya wa thamani, na mimi nakubali, nakuimbia sifa zote.
Kabisa. Oh yes. Amen.
Upokee mfalme wangu, wewe ni mwema.
Yes. Yes. Yes.
Uabudiwe wewe Yahweh, uabudiwe mchana usiku, nakuinua wewe Mungu.
Yes. Oh yes. Yes. Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Hebu sema siku ya leo, malango yote yanakwenda kufunguka, malango ya uhai, malango ya uhai, malango ya uwezo, malango ya nguvu yanakwenda kuwa wazi.
Siku ya leo malango yote yanakwenda kufunguka. Malango ya uhai, malango ya uhai, malango ya uwezo, malango ya nguvu yanakwenda kuwa wazi.
Malango ya magonjwa yanafungwa leo, yanafungwa leo.
Malango ya magonjwa fungwa leo, yanafungwa leo.
Haleluya, haleluya,
Amen. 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 Amen.
haleluya.
Amen.
Nina furaha leo kwa sababu wajukuu wangu wa ibada kuu wako hapa.
Kabisa.
Wajukuu, tupungiane mikono namna hii.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Wajukuu wangu wa ibada kuu, nyosha mkono wako juu.
Yes.
Ubarikiwe sana na leo nitaomba kwa ajili yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nitawatembelea siku moja nije niungurume huko, kama kuna watu ambao wanawaloga. Oho.
Yes. Yes.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Yes. Amen. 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 Amen.
Kila mtu aseme pasua.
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 Anga la uchawi inapasuka.
Anga la uchawi inapasuka.
Ardhi ya giza inapasuka.
Ardhi ya giza inapasuka.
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 Uchawi unakimbia kwa jina la Yesu.
Uchawi unakimbia kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Acha damu ya Yesu inene leo.
Acha damu ya Yesu inene leo.
Damu ya Yesu inanena mema kuliko laana.
Yes.
Damu ya Yesu inanena mema kuliko mabaya. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inanena mema kuliko magonjwa.
Yes. Yes. Yes.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Rabakaya, rabakaya, rabakaya.
Oh,
Damu ya Yesu inanena mema, inanena mema.
yes.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Mwambie jirani yako pamekucha na utukufu wa Bwana umetanda kama vazi mahala hapa.
Pamekucha. Na utukufu wa Bwana umetanda kama vazi Mahala hapa.
Fungua moyo wako ili upokee.
Fungua moyo wako Ili upokee.
Leo ni mwisho wa shida yako.
Leo ni mwisho wa shida yako.
Leo ni mwisho wa matatizo yako.
Leo ni mwisho wa matatizo yako.
Leo ni mwisho, asema Bwana majeshi.
Leo ni mwisho. Asema Bwana wa majeshi.
Haleluya.
Amen.
Ujumbe wa saa hii unasema, nini kinachonena ndani ya malango ya maisha yako?
Ndio. Yes.
Nini kinachonena ndani ya malango ya maisha yako?
Yes.
Nina dakika chache sana, nitakimbia na wewe kwa mwendo mkubwa. Nataka mtu mmoja anielewe kwamba kitu ambacho nazungumza kina muhimu sana kwenye maisha yako. Ni nini kinachonena katika malango ya maisha yako? Nini kinachonena ndani ya malango yako? Natakiwa leo nikwambia kwamba yako malango ambayo yamesimama katika ulimwengu wa kiroho.
Yes.
Yako malango yaliyokaa katika ulimwengu wa kiroho.
Yes.
Lakini malango hayo yawezekana kuna jambo linanena ndani ya malango hayo. Mungu alipomuumba mwanadamu, nataka niongee na watu walio hai.
Ndio.
Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumbia malango, akayaweka ndani yake.
Ndio. Yes. Yes.
Alipoyaweka yale malango, akasema liko lango la baraka, liko lango la kuinuliwa, liko lango la kuponywa, liko lango la umilele, liko lango la ushindi, liko lango la kuvuka ng'ambo.
Ndio.
Lakini shetani anatuma magonjwa ndani ya malango hayo. Ile lango la uhai, shetani anaachilia magonjwa, anaachilia mabaya, anaachilia maumivu ndani ya lango la uhai. Aha, unaanza kuona mambo yanabadilika. Liko lango la uzima, unaanza kuona dhaifu ndani yako, kwa sababu lango hilo ni nini kinachonena ndani ya lango lako la uhai? Ni nini kinachonena ndani ya lango lako la ushindi?
Yes.
Nini kinachonena ndani ya lango lako la baraka? Yawezekana lango limeandikwa baraka, lakini kinachonena katika msingi wa lango hilo ni laana. Haleluya, iko damu ya Yesu siku ya leo. Acha ikanene mema, acha ikanene mema, acha ikanene mema damu ya Yesu.
Amen. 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 Yes.
Tunaituma ndani ya malango hayo, alafu tunaiagiza hiyo damu kwenye miimo ya milango, tunaipeleka hiyo damu, alafu tunaambia malaika, nenda ukapake kwenye miimo ya malango hayo.
Yes. Yes. Yes.
Ikiwa ni lango la biashara, achilia damu ya Yesu. Ikiwa ni lango la ushindi, achilia damu ya Yesu. Ai, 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 ai.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yule aliyefunga malango yako amekosa adabu na kabisa amejisahau ya kwamba iko fire ya Bwana ambayo Eliya aliishusha kutoka mbinguni, nasi tunaiagiza leo fire.
Yes. Oh yes. Oh yes.
Haleluya!
Amen. Amen.
Nini kinachonena ndani ya malango ya maisha yako?
Yes.
Haleluya!
Amen.
Yako malango, yawezekana kuna lango la uhai, lakini ndani yake kinachonena tofauti ni kinachonena.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Kinachonena ndani ya lango la uhai ni magonjwa, kinachonena ndani ya lango la uhai ni maumivu, kinachonena ndani ya lango la ndoa ni mafarakano. Unaweza kuona mafarakano yanatokea ni kwa sababu kinachonena ndani ya malango ya ndoa ni mafarakano. Shetani kazi yake ni kuyavuruga malango ya mwanadamu, lakini Mungu anasema ahadi yake ni kweli, malango yako hayatafungwa, yatakuwa wazi daima, nami nitaagiza watu kutoka mashariki ya mbali wataleta utajiri na ujira wako uhai. Nami nasema kwamba bomosheni, bomosheni hata misingini hayo yanayonena chini ya malango hayo, kwa majira haya, kwa wakati huu yanakwenda kupigwa, yanaondoka. Sema Bwana wa majeshi.
Oh yes. Oh yes.
Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka niongee na watu ambao wamechemka kama roho yangu iliyochemka.
Amen.
Nataka niongee na watu ambao wameinuka ndani yao kama ambavyo moyo wangu uliinuka.
Ndio.
Naongea na watu ambao wamechoka taabu, wanataka kwenda leo ushindi. Nataka niongee na watu. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Nini kinachonena ndani ya malango ya maisha yako?
Amen. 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 Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ninatangaza leo mashariki ikasikia ya kwamba Bwana asema malango ya watakatifu ambayo Mungu aliyaweka ndani yao yanakwenda kuwa huru leo, kwa maana damu ya Yesu iliyomwagika msalabani yatosha kwa ukombozi huo, inakwenda
Yes. Ndio. Yes. Ndio. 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 Kabisa. Yes.
Malango yote ya yangu, funguka, funguka, funguka kwa jina la Yesu.
Lango funguka, funguka, funguka kwa jina la Yesu.
Hakuna atakayezuia, asema Bwana wa majeshi, asema Bwana wa majeshi.
Hakuna atakayezuia. Bwana wa majeshi, asema Bwana wa majeshi.
Yawezekana lango lako la biashara, yawezekana lango lako la elimu limewekewa usingizi mzito, limewekewa kutokuelewa, ndio maana masomo hauelewi.
Yawezekana. Yes. Yes.
Yawezekana lango kati ya wewe na familia yako, lango hilo limewekewa mfarakano, hakuna uelewano. Ni kwa sababu shetani amelishika lango la uelewano akaweka mafarakano. Hiyo roho ikatumwa ndani ya lango hilo, waingiapo na kutoka wanapita ndani ya lango la wenye mafarakano. Kila aingiaye atafarakana na mwenzake, kila atokaye atafarakana aliyoko nje. Hilo ni lango ambalo leo litakuwa kukombolewa na kwa kuwa damu ya Yesu i wazi juu ya maisha yetu. Leo tunaiagiza kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yes.
Leo tunaiagiza ikafanya ukombozi kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Hebu sema kombolewa.
Yes.
Mungu wa kiroho, Mungu alikutengenezea malango na maandiko yanasema kwamba malango yako yatakuwa wazi daima, hakuna mwenye kuyafunga, lakini uzima utapita ndani ya lango hilo, baraka utapita ndani ya lango hilo.
Kabisa. Ndio. Ndio. Kabisa. Yes. Yes.
Baraka inapoachiliwa na Bwana inakutana na lango la laana ambalo ndani yake limewekewa kunena laana.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Baraka inasubiri nje ya lango, inasubiri saa ngapi ile lango litakombolewa ili mimi baraka iingie.
Ndio. Yes. Yes.
Inasubiri ya kwamba huyo mtoto anayemtafuta ili mzae yuko nje ya lango.
Yes. Ndio.
Wewe unayeteseka hujapata mtoto yuko nje ya lango.
Ndio. Yes.
Leo tunabomosha lango, tunarekebisha lango, mtoto anaingia ndani.
Yes. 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 Kabisa.
Baraka inaingia ndani. Maana ni kwamba lango linakombolewa kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Oh yes.
Kila umefunga leo tunafungua.
Yes.
Imeandikwa ya kwamba nimekuweka juu ya mataifa na juu ya kila ufalme na juu ya kila mchawi na juu ya kila aliye mganga, ili kuharibu, ili kung'oa, ili kubomoa, ili kubomoa na kuondosha. Alafu tunajenga misingi ya Bwana ulimwengu wa kiroho.
Yes.
Yawezekana lango la shida limefungwa, liko lango la masikini, unachofanya kiende, kwa sababu katika lango lako la shime chuma ulete inanena, roho ya masikini inanena, mabaya yananena.
Ndio. Ndio. Yes. Kabisa. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Walikuja wachawi wale rafiki zako wasiopenda ufanikiwe, wakaja katikati ya lango lako katika ulimwengu wa kiroho, wakafunga, wakaenda kwa sangoma, wakachukua mizizi, wakatoa kafara, wakatoa uchawi.
Yes. Ndio. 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 Yes. Yes. Ndio. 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 Ndio.
Yawezekana walipeleka mpaka matogoro hayo, wakaweka kwa waganga, wakapeleka senti.
Yes. Yes. Yes.
Mganga akasema, ninakupa hili jini lililoko ndani ya chupa, nenda kwenye lango lake la baraka, nenda kwenye lango la shime, ukachimbe kule, ukalifukie pale, kamwe hatofanikiwa.
Yes. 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 Ndio. Ndio. Oh yes. Oh yes.
Lakini leo macho ya Bwana yameona, yanakwenda kutingua, yanakwenda kung'oa, yanakwenda kufuta.
Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Haleluya!
Amen. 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 Amen.
Wachawi hawana adabu,
Kabisa.
hawana adabu.
Kabisa.
Haleluya!
Amen.
Na wangekuwa wanapigwa mwilini, haki ya Mungu hao. Haleluya!
Amen.
Nisingetafuta mstari wote kwenye Biblia, ningeenda nang'oa meno alafu narudi nasema jina la Bwana libarikiwe.
Kabisa.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Oh yes. Oh yes.
Fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Rabakaya rabasike, Kumbukumbu la Torati ile sura ya 12 na mstari ule wa 15.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Nataka niende na mtu ambaye amekwisha kunielewa.
Yes.
Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari ule wa 15.
Aha. Aha. Yes.
Maandiko yanasema, pamoja na hayo waweza kuchinja nyama na kula ndani ya malango yako yote, kwa kufuata yote yatamaniwayo roho yako, kwa mfano wa baraka ya Bwana Mungu wako aliyokupa.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Aliye tohara na asiye tohara ruhusa kula katika nyama hiyo, kama ya paa na ya kulungu. Mstari wa 18, lakini hivyo mtakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua Bwana Mungu wako, wewe na mwanao mume na mke, na mtumwa wako mume na mke, Mlawi aliye ndani ya malango yako, nawe furahi mbele za Mungu wako katika yote utakayotia mkono wako. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Nimeruka kusoma kuanzia mstari wa 18, nitasoma mpaka huo mstari wa 20 hapo. Baada ya kusoma mstari ule wa 10 Na 5 nenda mstari wa 18, hapo ndiko nilikosoma.
Yes.
Lakini hivyo mtakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua Bwana Mungu wako, wewe na mwanao mume, anasema na mke na mtumwa wako mume na mke, Lawi aliye ndani ya malango yako. Naye anasema nawe furahi mbele za Bwana Mungu wako katika yote utakayotia mkono wako. Mstari wa 19, jilinde nafsi yako usimwache Mlawi siku zote uishizo. Anasema katika nchi yako Bwana Mungu wako atakapoongeza mpaka wako kama alivyokuahidi, nawe utakaposema nataka kula nyama, kwa kuwa roho yako yatamani kula nyama, waweza kula nyama kwa kufuata yote inayotamani roho yako. Hili ni lango la shida ambalo Mungu anawajulisha wana wa Israeli ya kwamba hamtapata shida katika safari yenu.
Ndio.
Mjapohisi kuna jambo ambalo ninyi mnatamani kupata, liko lango ambalo nitaliachilia kwenu, liko lango la shida, tena kula vizuri. Yawezekana nyumbani kwako iko njaa, iko shida, iko taabu, kwa sababu lango la shida limefungiwa mabaya, linanena mabaya, lakini damu ya Yesu acha ikanene siku ya leo.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Acha damu ya Yesu ikanene.
Oh yes.
Haleluya!
Amen.
Acha damu ya Yesu ikanene.
Yes.
Kitabu cha Isaya sura ya 60, Isaya ile sura ya 60 ule mstari wa 11 hadi mstari wa 15.
Yes. Ndio.
Isaya sura ile ya 60 mstari wa 11 hadi wa 15. Nataka tu niende haraka ili upate kuelewa ya kwamba ni nini kinachonena ndani ya malango ya maisha yako. Mstari wa 11 hadi mstari wa 15. Maandiko yanasema malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongoza pamoja nao.
Ndio.
Kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kukutumikia wataangamia, na mataifa hayo wataharibiwa kabisa. Utukufu wa Lebanoni utakujia wewe. Anasema mberoshi na mtibari na mtashuri pamoja, ili kupamba mahali pangu patakatifu. Anasema nami nitapatukuza mahali pa miguu yangu. Wana wa watu wale waliokutesa watakuja kwako na kukuinamia, nao wote waliokudharau watajiinamisha hata nyayo za miguu yako, nao watakuita mji wa Bwana, Sayuni mtakatifu wa Israeli. Mstari wa 15, na kwa kuwa umeachwa na kuchukiwa, hata ikawa hapana mtu aliyepita ndani yako, nitakufanya kuwa fahari ya milele, furaha ya vizazi vingi. Haleluya!
Amen. Amen.
Hilo ndilo lango ambalo siku ya leo tutamwambia Bwana tupatanishe na lango hilo ambalo halitafungwa daima, lango ambalo linawaruhusu walio wema waingie, linayaruhusu mema yaingie, linaruhusu kibali kiingie, linaruhusu uchumi uingie, linaruhusu ndoa iingie, linaruhusu uzao uingie, linaruhusu biashara ifunguliwe, linaruhusu mtaji upatikane.
Yes. Ndio.
Hilo ndilo lango ambalo natakiwa siku ya leo tujikabidhishe nalo, tujiambatanishe nalo, malango ya ukame tukayang'oe, mageti yote ya giza tukayabomoe, na watu walio hai. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Liko lango ambalo limefunguliwa juu ya maisha yako, linapitisha mabaya, linapitisha laana.
Ndio. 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 Ndio.
Unaombewa lakini ufunguke, mwanao anaombewa lakini na magonjwa tu, kwa sababu kuna lango la magonjwa limekaa linanena magonjwa.
Ndio. Ndio. Yes. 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 Yes.
Lile lango la uhai, lango la afya limebomolewa, limesogezwa pembeni, yale magonjwa yakawekwa ndani ya misingi ya lango la afya.
Ndio. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Hilo lango sio la afya tena, ni lango la kunena magonjwa.
Yes.
Nini kinachonena katika lango la afya yako? Kinachonena ni magonjwa. Unaombewa uponyeke, ni kwa sababu kwamba hilo lango la uhai, lango la afya, yananena mabaya ndani yake. Tunachoharibu ni yale yanayonena ndani ya malango hayo, ni hayo yanayonena ndani ya malango yetu. Ikiwa ni lango la amani, acha amani ikanene kwa damu ya Yesu.
Oh yes.
Ikiwa ni lango la ushindi, acha ushindi ukanene kwa damu ya Yesu.
Yes. Yes. Oh yes.
Haleluya,
Amen. Amen.
haleluya.
Amen.
Nenda kitabu kile cha Yoshua, Yoshua ile sura ya 6 mstari wa 26.
Yes.
Nataka nikuonyeshe haraka haraka hapo ya kwamba yako malango. Haya ni malango ambayo yananena katika ulimwengu wa kiroho.
Yes.
Kitabu cha Joshua ile sura ya 6 na mstari wa 26. Malango, malango, malango. Nini kinachonena ndani ya malango ya maisha yako? Maana yako malango mengi. Kuna lango la fedha, kuna lango la uchumi wako, kuna lango la ndoa, kuna lango la uhai, kuna lango la kushinda kwako, kuna lango la kuomba kwako. Nini kinachonena ndani yake? Inawezekana huko uzito na neno ndani ya malango hayo. Leo tunataka tuyakambue malango yote, yote yakawe huru kwa damu ya Mwana Kondoo, yakakombolewa kwa jina la Yesu.
Kabisa. Kabisa, kabisa, kabisa. Oh yes.
Maandiko yanasema, na Yoshua akawapisha kiapo wakati ule akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kujenga tena mji huu wa Yeriko, ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake.
Ndio.
Mstari huo wa 26 unaendelea kusema tena, atayasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo. Hilo ni lango la mauti limepandwa na Yoshua.
Yes. Ndio.
Anasema kwamba mji wa Yeriko tumeutwaa sisi, kila atakayejenga tena mji huu kutakuwa na lango la mauti la kufiliwa na watoto wake.
Ndio. Yes. Yes.
Hili ni lango la mauti. Inawezekana kuna msiba nyumbani kwako, kuna wagonjwa nyumbani kwako, ni kwa sababu kuna lango limenenwa, ni lango la magonjwa. Hili ni lango la mauti, ya kwamba limepandwa ndani ya Yeriko. Kila atakayekwenda kinyume na masharti ya Bwana, lango litafunguka na kufiliwa na uzao wake.
Yes.
Hilo ni lango la mauti. Haleluya!
Amen. Amen.
Kitabu cha Ayubu, Ayubu ile sura ya 38 na mstari wa 17.
Ndio.
Nataka nisome hapa.
Ndio.
Ayubu 38 na mstari wa 17.
Yes.
Rabasekerebokaya. Mstari wa 17, Ayubu 38. Maandiko anasema, je, umefunuliwa malango ya mauti au umeyaona malango ya kuzimu?
Ndio.
Kumbe yako malango ya mauti, yako malango ya kuzimu.
Kabisa. Kabisa.
Nini kilichofunuliwa kwako?
Yes.
Ni nini kilichowekwa nyumbani kwako?
Yes.
Ni lango gani?
Yes.
Je, ni lango la mauti limefunuliwa nyumbani kwako au lango la kuzimu? Mabaya yanayotoka kuzimu yanapitia katika lango la kuzimu lililoko nyumbani kwako.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Mabaya na roho za giza zinazotoka kuzimu zinapitia kwenye lango la mauti lililowekwa nyumbani kwako.
Yes. Ndio. Kabisa. Kabisa.
Liko lango lililofunguliwa.
Ndio.
Wewe unapiga magoti na kuomba, unasema Bwana, nimeomba sana, mbona siponyeki mfalme?
Yes.
Nimenena sana, Bwana unasikia, haongei ndani yake, kuko kimya. Malango yanaendelea kukudanganya kwamba nimekusikia nikakujibu, lakini kila unapolala unapata shida, maumivu hayaondoki. Kila unapolala unaota mauti hapa, unajiona unazikwa, unajiona unakufa, unajiona watu wanakuchoma visu, unaona watu wanakukimbiza, unaona mabonde mabaya, unaona kabisa kuna shimo unataka kuzama. Hilo ni lango limewekwa nyumbani kwako, limefunguliwa lango la kuzimu, linakuita njoo kuzimu, linakuita njoo kaburini, linakuita njoo, njoo, njoo msukule. Lakini siku ya leo wacha tukayafunge malango hayo, yakafungwe.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Haleluya!
Amen. Amen.
Acha malango hayo yakafungwe.
Kabisa.
Milango gani imefunguliwa nyumbani kwako? Ayubu anasema, je, umefunguliwa malango ya mauti au umeyaona malango ya kuzimu?
Ndio.
Kumbe kuna malango. Yawezekana wewe ni mwombaji ndio, wewe ndio unafunga ndio unapiga magoti sana. Yawezekana ziko alama hapo, lakini Bwana anasema hakuna jambo linapita, maana malango yako yote yaliyokuwa ya baraka niliyoyaweka kwako, tazama laana inanena ndani yake, tazama kuzimu hii karibu ya malango hayo, tazama kuta zimesimamishwa, tazama yuko Goliati naye katika malango hayo, tazama yuko Farao na waganga wake wamekaa kwenye malango hayo. Lakini Bwana anasema ujapokuwa na maarifa, kwa sababu hiyo watu wangu wanapoteza maarifa yao, na ndio maana wanaangamia. Tafuta ufahamu, yafunge Malango hayo kama walivyosema wana wa Edomu ya kwamba bomosheni mpaka misingi yao. Leo tunasema bomoka malango ya giza, kuta za kuzimu zinaachia, lango la baraka linakuwa wazi, lango la maombi yako linakuwa wazi. Yule malaika ambaye alitumwa nyumbani kwako amekwamisha lango la anga kama Danieli alivyosimamishiwa, lakini wacha siku ya leo malaika Mikaeli ashuke aweze kuliambia lango hilo funguka. Gabrieli apite apelekee habari njema kwa mtumishi wangu. Wacha siku ya leo lango la angani liwe wazi.
Yes. Yes.
Haleluya!
Amen. Amen.
Danieli ni kuhani wa Bwana, Danieli ni nabii wa Bwana, lakini tazama lango lake la kujibiwa limefungwa angani.
Yes. Yes.
Wale wakuu wa anga wa Uajemi wamekamata wakafunga. Hakujua ya kwamba tatizo sio kuomba sana, tatizo lango langu limefungwa. Endapo ningejua mapema, ningejua na lango, alafu habari njema ikashuka kwangu, wala nisingeenda siku zote hizo.
Yes.
Lakini Bwana alifundisha jambo, yanipasa kwenda siku 21 ili kesho na kesho kutwa mapepo yasinipeleke siku 400, ili siku ya kwanza nikayatibue malango, habari njema ikashuke kwangu. Haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Lazima utambue hilo.
Yes.
Zaburi sura ya 9.
Yes.
Zaburi sura ya 9.
Ndio.
Nakwenda haraka nimalize. Zaburi sura ya 9 mstari wa 13. Nataka watu walioko haraka. Nakwenda kumaliza sasa. Zaburi sura ya 9 mstari wa 13.
Yes.
Maandiko yanasema, wewe Bwana unifadhili, tazama mateso niteswayo na wanaonichukia, wewe uinuae katika malango ya mauti.
Ndio.
Wewe uniinuae katika malango ya mauti. Kumbe yako malango ya mauti mpendwa, yako malango ya mauti.
Yes.
Yawezekana yamewekwa katika zizi la mifugo yako.
Kabisa.
Unafuga mifugo na kufa tu.
Kabisa.
Unapotafuta mteja wanaikataa, wanasema ipo wala hapana, mbona haiendani na bei unayotupa?
Kabisa. Kabisa.
Aha, kuna lango kwenye biashara yako, kuna lango limekaa mahali pa meza yako sokoni, kuna lango limekaa dukani pako, kuna lango limekaa ofisini mwako, kuna lango limekaa mahala pa meza na kiti cha darasani, kuna lango limekaa ofisini kwako. Hilo lango ni lango la mauti, linaua mshahara wako, linapunguza hali yako ya utendaji kazi, linapunguza CV yako, unaonekana si bora na indana jituma. Hebu acha siku ya leo damu ya Yesu inayonena ikayatifue hayo malango yaondoke kwa jina la Yesu.
Oh, yes, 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 yes.
Hebu sema napokea.
Napokea.
Zaburi 107 mstari wa 17 hadi wa 18.
Ndio.
Namaliza andiko la mwisho, tuombe kwa dakika chache. Zaburi 107 rabakaya rabaseke. Zaburi 107 mstari wa 17 hadi wa 18. Nasoma andiko la mwisho mpendwa, ili nimalize. Rabaseke rebokaya rebasekete. Maandiko yanasema, wapumbavu kwa sababu ya ukosaji wao na kwa sababu ya maovu yao jitesa, nafsi zao zachukia kila namna chakula, wameyakaribia malango ya mauti.
Ndio. Yes.
Haleluya!
Amen.
Umewekewa malango ya miiko, malango fulani ya giza yanataabisha familia yako, yanataabisha jamii yako. Yako malango mpendwa, na tafsiri ya lango ni sehemu iliyo wazi kwa ajili ya kupitisha na kutoa, au kwa ajili ya kuingiza na kutoa.
Yes. Ndio.
Ndio tafsiri ya lango. Unaposikia umemfungulia adui mlango, maana yake ni kwamba kuna uwazi umewachilia mahala, na kwa sababu hiyo nyoka akakudanganya, na kwa sababu hiyo Goliathi amekuangamiza, na kwa sababu hiyo Farao anakutesa, na kwa sababu hiyo wale watu wabaya wameingia ndani ya maisha yako, wanakontrol fedha yako, wanakontrol ndoa yako, wanakontrol imani yako, wanakontrol miguu yako, wanakontrol tumbo lako.
Yes.
Unapopima naambiwa kila wakati na vile, wanakontrol ndio tumbo lako, wanakontrol kichwa chako, wanakontrol imani yako, maana kuna lango liko wazi ambalo shetani amelipata juu ya maisha yako, anapenyeza mabaya kupitia lango hilo. Leo tunayafunga, tunawaambia malaika wa ulinzi katika malango haya, majira haya na nyakati hizi, wakawe na makufuli ambao makufuli haya.
Watu waliochemka, simama tu hapo ulipo. Nataka niombe na wewe dakika 5. Mkono wako wa kuume, sema kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, Kila lango, kila lango, la ubaya lililoachiliwa kwa wazazi wangu, kwa ndugu zangu, juu ya maisha yangu, kwa jina la Yesu, ninaamuru sasa likabomolewe kwa damu ya Yesu, nao wakamshinda kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila lango, kila lango la ubaya lililoachiliwa wazazi wangu, ndugu zangu, maisha yangu, Kwa jina la Yesu. Ninaamuru sasa
Nami siku ya leo, nami siku ya leo naitumia damu ya Yesu kuyabomoa malango yote ya kichawi, ya waganga, ya giza, kwa jina la Yesu.
Siku ya leo, Jina la Yesu.
Ee lango la utasa, bomoka, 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 bomoka.
La utasa.
Ee lango, ee lango, ee lango, ee lango la masikini, bomoka, bomoka. Ee lango la kukataliwa, ee lango la kukataliwa, bomoka, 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 bomoka. Ee lango la mafarakano, anguka, anguka, nabomoa, nabomoa na misingi yake, na misingi yake, kuanzia leo malango yote ya chuki, malango yote ya uzinzi, malango yote ya mabaya, malango yote ya laana, malango yote ya magonjwa, ya uvimbe na aina zote za magonjwa, bomoka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee lango, ee lango la ukame, ondoka, ondoka. Ee lango la uzito, ondoka, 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 ondoka. Ee lango la ajali, ee lango la kufunga uchumi wangu, ondoka, ondoka. Ee lango la baraka, funguka, funguka. Ee lango la ushindi, funguka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu anza kupiga malango ya giza. Rabasekerebo saka rabakaya, rabasekerebo kaya rabaseke, rabasekerebo kaya. Piga malango ya mauti, vunja, vunja, haribu, haribu. Nataka watu wanaoomba, nataka watu wanaoomba. Rabakaya, rabakaya, rabakaya. Hebu nakanyaga, kanyaga, kanyaga, kanyaga malango haya, kanyaga malango haya. Rabasekerebo kaya.
Lililosimamisha maadui
Achilia kishindo, achilia kishindo. Rabasekerebo saka. Bomoka, bomoka, bomoka malango, malango ya mauti. Piga malango ya mauti, piga malango ya mauti, piga malango. Rabakaya, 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 rabasekerebo saka. Vunja, vunja, piga, bomoa. Rabakaya, rabakaya, vunja ndio, lango la mauti, bomoka. Rabakaya, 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 vunja ndio, vunja ndio, vunja ndio, rabakaya, vunja ndio, bomoa ndio, lango la mauti, lango la kafara. Rabakaya, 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 rabasekerebo saka. Vunja, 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 vunja ndio, vunja ndio, angusha misingi leo, leo, rabakaya, rabakaya, vunja ndio, bomoka, piga, piga, piga ndio, vunja ndio, rabakaya, rabakaya, vunja ndio, vunja ndio, haya malango ya bomoa ndio, rabakaya, malango ya magonjwa, vunja, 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 bomoa ndio, kwa jina la Yesu, rabakaya, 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 rabaseke, rabasekerebo saka, vunja, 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 rabasekerebo saka, rabakaya.
Moto wa Bwana, moto wa Bwana katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Shika tumbo lako. Shika tumbo lako. Shika tumbo lako.
Yes.
Shika tumbo lako.
Yes.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ewe lango.
Ewe lango La uzao wangu.
La uzao wangu. Ewe lango.
Ewe lango La viuno vyangu.
La viuno vyangu. Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kuanzia
Kuanzia leo, kwa jina la Yesu, uwe wazi, uwe wazi, maana wewe ndio chanzo cha baraka, Kwa jina la Yesu, Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, ninatangaza, ninatangaza, ya kwamba malango yangu, malango yangu Bwana aliyaweka ndani yangu, ndani yangu, yanafunguka, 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 yanafunguka kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo, kwa jina la Yesu, iwe wazi, uwe wazi, maana wewe ndio chanzo cha baraka. Jina la Yesu. Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, ninatangaza, ninatangaza ambayo ambayo Bwana aliyaweka ndani yangu, Jina la Yesu.
Inua mikono yako juu na ukae kimya. Rabakaya rabasikia tu mikono yako juu. Nataka watu wenye imani. Nimekuja hapa ili Bwana aokoe maisha yako, ili Bwana akutengeneze. Rabakaya rabasikia. Ili Bwana afute machozi yako, ili Bwana akumbuke sauti yako.
Yes. Yes.
Hilo ndilo jambo kuu.
Yes.
Ili Bwana afungue njia pasipo na njia, ili Bwana aachilie wazi, akuketishe panapo nafasi.
Yes. Yes.
Kwa imani kabisa, funika macho yako, inua mkono wako juu.
Yes.
Rabasekebokaya. Nataka niyafungue malango ya kila kitu chako kwenye maisha yako. Atakayeamini maneno haya asema Bwana, nawe utafunguliwa. Rabakaya, rabakaya, rabakaya.
Yes.
Rababasiki. Nataka mikono ya watu iwe juu.
Yes.
Nafikiri inaeleweka. Kuna maana hiyo, kuna maana kubwa sana. Inua tu mikono yako.
Yes.
Rabaseke, ribosaka, rabaseke. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana.
Yes. Yes.
Yanafunguka malango ya mtu huyu. Funika tu macho yako ukae, tulia, tulia kabisa hapo. Nataka niombe na wewe. Rabaseke, ribosaka.
Yes.
Bwana, malango yote, malango yote Bwana uliyemwambia mtu huyu, yawezekana ni lango la ndoa, yawezekana ni lango la baraka.
Yes.
Ameomba kwa muda mrefu Bwana, lakini hakuna alichokiona.
Yes.
Ni kwa sababu lango limefungwa, ni kwa sababu lango limefungwa.
Yes. Yes.
Bwana, siku leo neema yako iliyokaa juu ya Nuhu, lango la safina likawa limefunga Bwana, ili kumweka Bwana Nuhu na familia yake kwa hai. Yawezekana Bwana, lango la mauti la mtu huyu liko wazi, leo linakwenda kufungwa Bwana, na hiyo mauti ambayo ni mfano wa gharika ya maji, mfano wa moto unaoteketeza Bwana. Rabakaya, rabakaya. Bwana, siku ya leo ninaachilia uwezo na nguvu, malango yote Bwana uliyemwambia mtu huyu, malango yote uliyoachilia juu yake Bwana yanakwenda kuwa wazi, malango yote yanakwenda kuwa wazi, malango yote yanakwenda kufunguliwa. Ikiwa ni malango ya laana yanakwenda kuondoka. Hey, naongea na watu ambao wana imani ndani yao. Yako malango ambayo yamefungwa kwenye maisha yako, yako malango ambayo yamefungwa kwenye maisha yako. Funguka, malango yote yanakwenda kufunguka, malango yote yanakwenda kufunguka, malango ya magonjwa yanaondoka juu yako, malango ya giza, malango ya kufungwa, malango ya mapepo yanaondoka. Pokea lango la kuvuka kwako, pokea lango la kutawala kwako, pokea lango, pokea lango, rabakaya, rabakaya, pokea lango, pokea lango la ushindi juu ya maisha yako, la ushindi juu ya maisha yako. Pokea lango, pokea lango, rabakaya, rabakaya, pokea lango, pokea lango, rabakaya, rabakaya. Hiyo ni lango unapokea, unapokea lango, unapokea lango, rabakaya, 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 pokea lango, pokea lango, pokea lango, pokea lango. Lango linafunguliwa juu ya maisha yako, lango linafunguliwa, malango yote yanafunguliwa, malango yote yanafunguliwa, yaliyofungwa kwa ajili yako yanafunguliwa kwa jina la Yesu. Malango yote yanafunguka, malango yote yanafunguka kwa jina la Yesu. Malango yaliyofungwa yanakwenda kuwa wazi, malango ya mizimu yanakwenda kutoweka leo, yanakwenda kufungwa leo. Malango yote yaliyo mema yanafunguka leo, yanafunguka leo, yanafunguka leo. Rabakaya, rabakaya, malango yote yanafunguka, malango yote yanafunguka. Rabakaya, pokea, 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 pokea leo, pokea leo kwa jina la Yesu. Malango, malango, malango leo, malango leo, malango leo.
Rabakaya, rabakaya, malango yanafunguka leo, yanafunguka leo, hawatafungua tena malango ya mauti juu yako, hawatafungua tena malango ya laana juu yako. Rabasekerebokaya, funguka leo kwa jina la Yesu. Malango yote, malango yote yanafunguka leo kwa jina la Yesu. Malango yote yanakuwa wazi kwa damu ya Yesu. Malango yote funguka kwa jina la Yesu. Rabakaya, rabakaya, malango yote, malango yote, malango yote yanafunguka leo. Malango ya laana yanaondoka, malango ya magonjwa yanaondoka leo, malango ya shida yanaondoka juu yako. Rabasekerebokaya, malango ya shida yanaondoka, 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 yanaondoka. Rabakaya, rabakaya, malango ya shida yanaondoka juu yako, malango ya amani yanafunguliwa kwako. Rabasekerebokaya, malango ya amani yanafunguliwa, malango ya kichawi yanapigwa kwa jina la Yesu. Rabakaya, rabakaya, rabakaya. Rabakaya, rabakaya. Endelea kuomba hapo, mwambie Mungu asante kwa malango haya. Rabasekerebosaka, malango ya uchawi pigwa, achia, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Ninawabomoa ndio malango yote ya ukoo, malango yote ya mababu yanakwenda kuondoka kwa jina la Yesu. Malango ya kichawi yanaondoka, malango ya mema yanafunguliwa kwa jina la Yesu. Rabakaya, rabakaya. Kila mtu malango yake ambayo Bwana aliachilia ndani yake yanakwenda kufunguliwa leo kwa jina la Yesu. Pokea malango ya uhuru juu ya maisha yako. Pokea malango ya ushindi juu ya maisha yako. Pokea malango ya kuvuka kwako. Pokea malango ya ushindi kwako. Pokea malango ya kushinda kwako. Nami natangaza kwa kila mmoja anayesikia sauti hii ya kwamba malango yako yamekuwa wazi, malango ambayo Mungu alikupa yamefunguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua sauti yako, inua sauti yako kwa Bwana. Shangilie Bwana, shangilie Bwana. Haleluya, haleluya.